Kwa wale ambao ningependa kufahamu ambacho kinaendelea hapa, Chama cha Mapinduzi, taasisi yetu ya umma, na kwa mahususi kwa kweli niwashukuru sana uongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kwa kusimama pamoja na ndugu yetu Vincent Mashinji ambaye kama mnavyofahamu jana katika shauri lilokamilika hapa mahakama ya Kisutu, yeye alikuwa mmojawapo ya watu ambao wamepatikana hatia, lakini mahakama imeweka nafasi ama unakwenda jela ama unafanya fine. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, na wao walifanya kazi kubwa. Kulikuwa kuna mchakato wa ndani wa viongozi na wanachama, na asubuhi ya leo tumefanikiwa kufika hapa mahakamani kuanza kupata utaratibu wa namna ambavyo ndugu yetu Vincent Mashinji tutamnusuru na adhabu ya kifungo. Kwa tumefika hapa, utaratibu ni wa kielektroniki siku hizi, kwa tumepewa control number, tuta deposit pesa benki, kisha tutarudi hapa, tutapewa utaratibu wa jeshi la polisi na wenzetu wa magereza kupata kibali ama remove order wanasema ya kumtoa kule gerezani, na baada ya hapo tutakwenda gerezani kumtoa ndugu yetu na kumkabidhi kwa familia. Kwa hiyo pamoja na mimi ni wana CCM mkoa wa Dar es Salaam, tuna katibu, tunao viongozi wengine wa chama pamoja na mama Mashinji. Kwa bado tuko tunaendelea utaratibu, tutakapokuwa tunaelekea gerezani basi tutawajulisha pia. Asanteni sana.
Asante.
Receipt, yes. Receipt. Receipt iko hapa, najua wanahabari hawana nongwa. Kwa hiyo iko moja ya benki hapa, ya benki, na iko ya mahakama, na tutakwenda iko ya benki hapa na iko ya mahakama. Na ina muhuri mbichi. Kwa ndugu yetu atakula siku ya leo nyumbani na mama anamsubiri. Ndio.
Mheshimiwa, kwa sisi tunashiriki kupanda Global, tungependa kufahamu labda mmefikia wapi taratibu za
Yes.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.